Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakupitia tumekutana kwa taarifa zote kutoka mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na Zailisa, wanaendelea kuenjoy. Yaani Zailisa akirudi basi atasimulia. Na unaambiwa kwamba Haji Manara toka ameoa mwanamke au toka ameoa wanawake tofauti tofauti, huyu mwanamke ndio mwanamke pekee ambaye kaweza kutembea nchi nyingi kwa muda mfupi. Ndani ya muda mfupi ametembea naye. Yaani ni ile alikuwa amemwandalia kwamba nataka tuje tukwende, tuje tuende tour au tuende tukatembee bara Asia, lakini pia tuende Europe, na amefanya hivyo kweli kweli, amehakikisha anampeleka. Sehemu ambayo imebaki labda ni kumpeleka tu bara Amerika kule Canada, ma Brazil, USA yenyewe, mataifa mengine huko au kama Mexico, lakini huku ameenda Netherlands, ameenda German, ameenda Paris, ambako ni Ufaransa, ametoka Dubai. So amemtembeza sana mwanamke wake na bado wako kule wanakula bata kweli kweli. Sasa kuna video ambayo ameweza kuposti hapa, Haji Manara, wanasikiza wimbo wa kwake Zuchu, raha, kupendwa ni raha, kupendwa raha, mtoto anaenjoy kweli kweli. Na hapa sidhani kama anafikiria kumwacha huyu mwanaume. Sidhani kama anafikiria kumwacha huyu mwanaume kwa sababu ya raha ambazo anazipata, burudani ambazo anazipata. Wanasema kwamba mwanamke anaenjoy kweli kweli. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Haji Manara kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone alichokiandika Haji Manara kwenda kwa huyu mwanamke, wakionyesha mahaba mazito kweli kweli.
Ati nende msituni zarani abadan abadan penzi ni ringe na kuzikiri abadan oh. Vine kafumwa na mwape mara kijani vipimo kutwa kwenu midomo kichwani mtumeze.
Kama kuangalia, Haji Manara akasema kwamba jifalague mami, jisheue darling, linga waifu, tamba tamba mke wa Bugatti. Upo Europe ya ukweli, Brussels ndio makao makuu ya Ulaya. Wazungu kweli wapo jiji hili. Halafu bado utaendelea kuizunguka sana Europe. Imagine kesho unaenda zako German kuangalia Euro 2024, halafu kinatokea kijibwa kipo zake Mompipi kinataka kukudis. Akamtagi pale Zuchu pamoja na Zailisa. Zailisa akaja akamwambia kwamba dad tuzae sasa, dad tuzae sasa. Wanasema kuzurura tu, kuzaa hapana. Haji Manara, olo ni olo, nakupenda na unajua baba nakupenda kweli kweli. Sasa anamwambia baba inabidi tuzae sasa. Wanasema kuzurura tu, kuzaa hakuna. Kwa sababu Zailisa kwisha habari yako. Huyo mwamba hapendi chinanunu. Wanasema mimi nasubiri kwa bim. Wanasema kwamba hii nimeipenda. Zailisa analinga kweli kweli. Wanasema kwamba mzungu Zaini mzungu wa roho jamani, Mwafrika wa sura. Wanasema kwamba kujisnap tu kuzaa. Wanasema kwamba njoo nikuzalishe wewe basi. Huyo ni Haji Manara. Wanasema kwamba alafu kuna nyie hata kwa Shishi Food tu kupelekwa hata niongeze afya hakuna, ila kuna watu wanakula raha jamani. Haji Manara anajua kutunza. Wasema kula hela tu jamani za huyo boya, ukichoka kimbia, maana hamna cha ziada hapo. Manara una demu kali huyo, hata UTI hana, sio kama hawa wa kwetu na tunavumilia hivyo hivyo. Tunafanyaje? Kwa mfano wanaume wapo Kenya bana, Wakenya tuwape Mauridi Kitenge, Oscar Oscar na Zembwela kama kifungashio, mtupe genzi moja tu, moja anatosha. Akija huku atazaa, tutapata genzi wa baadaye. Zailisa ni mtu na nusu mwenye roho yake. Jamani, I need someone to spoil me this way. So yani la ya kupopoa mtaraka anakutumia kuwaumiza wake zake alowaacha. Wasema familia, family mnijie na mimi jamani, Mimi natamani kula bata kama nyie ambao mnakula, ila ndo hivyo, sina uwezo. Wasema nimekuwekea odds 7 za leo. Wasema kwamba ukipendwa pendeka mwaya, maisha ndo haya haya. Wasema kwamba mnalinga wenyewe. Kuna huyu wangu anataka mkutane tu kwenye bar kama mameneja wa Blois. Wasema kwamba sijui haoni wenzie wanavyowapeleka mabebis wao vacation, wanakula bata. Ila Haji Manara ni Mswahili jamani, mimi nampendaga huyu kaka, eti kijibwa kipo Mwampipi. Wanasema kwamba eti Mwampipi ila Bugatti. Wanasema kwamba kazi kuzurura tu mimba aka. Wanasema kwamba wajina karata umecheza kweli kweli, Zai huko vizuri. Wanasema kwamba enjoy mama, ni wakati wako. Wanasema kaka Haji, hayo maneno watajinyonya jamani, hebu wapunguzie ukali wa maneno. Sasa hiyo Mwampipi imekujaje hapo? Kawaida yenu ninyi wake za Bugatti mkipata umaarufu mnampiga chini shee wa watu. Kuzurura tu, kukaa kutulia, kumzalia mwenzio. Haya bana. Wanasema kwamba mtaachana kiko wapi? Umbea tu, kutafuta hela hakuna. Wanasema kwamba uzuri wa kutangaza mimi. Wanasema kwamba Bugatti kwenye ubora wake, Zailisa ana furaha kweli kweli. Mwanangu Malikia, big up sana leo. Unazidi kunoga kila kukicha. Mungu amekufungulia dunia, umempata mwanamume ambaye anajielewa. Wasema hivi wale ambao wanatafutaga watoto kuzaa. Kuna mtu anamwambia kwamba Zailisa akitaka jichanganye basi amzalie Haji Manara. Haji Manara apende watoto. Kwa hiyo ukishazaa haraka haraka, yeye anachotaka ubaki binti ale bata na wewe. Sasa unataka kuzaa ili iweje? Kwa hiyo unaambiwa atakuacha. Wasema ana nywele ndefu dada, nimependa bure. Wasema kwamba fanyeni starehe zenu kwa moyo wenu ndio mtafurahia, lakini mkifanya kuwaumiza watu hamwezi kufurahia hata starehe ambazo mnazifanya. Wengine basi sisi tupo tu kuwatazama. Wasema ila Haji Manara nakupenda sana kaka yangu, ila namna unavyonanga watu ambao hawakuwezi chochote wala hawakufikii umaarufu, hata elimu ya dini unawazidi zenu unawananga, hiko kitu kinaniboa sana brother. You are the best, lakini acha kusema wenzako. Wasema kwamba wadada wa kazi za ndani karibuni, okay. Wasema Zailisa ninunulie na mimi wigi kama hilo. Nasikia huko ni 3,000 tu unalipata. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ni kama hayo. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETH Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.